Wa Mungu popote ulipo, tuwe na muda mzuri wa kutafakari neno la uzima, neno la uzima ambalo neno la Mungu tutajifunza leo. Kichwa cha habari kinasema sehemu kubwa wanawake wanasababisha uharibifu, wanawaharibu watoto, watoto wanaharibika kwa sababu ya wanawake kwa kutokujua. Lakini leo tuangalie kwa nini wanawake asilimia kubwa wanaharibu watoto, wanaharibu watoto. Kitabu kile cha Mithali 22 mstari wa 15 nasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao unaenda kuhubiri kwa watu wako katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Na kuhitaji Mungu, niongoze sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itamfukuzia mbali. Ujinga, mtoto mdogo anapozaliwa anazaliwa na ujinga. Sasa fimbo itamfukuzia mbali ujinga. Sasa sehemu kubwa ya wamama wanashindwa au wanaogopa au tuseme ni huruma ambazo mimi nasema za kijinga, kwa sababu ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Biblia inasema fimbo itafukuzia mbali huo ujinga, lakini huyu mama utaona anashindwa kumpiga mtoto fimbo. Ni mpango wa Mungu kwamba watoto wanapokosea wapigwe fimbo, lakini huyu mama anamdekeza mtoto, anamdekeza, sio anamdekeza kama nini, anamdekeza mtoto, hapigi fimbo anapokosea, anamchekea chekea mtoto, amekosea mtoto, anamchekea chekea, hapigi fimbo. Biblia inasema ujinga umefungwa ndani ya mtoto, kwa sababu lazima mtoto apigwe, apigwe. Kama wewe unampenda mtoto vizuri, unampenda mtoto, lazima apigwe viboko, maana ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Lazima unaondolewa kwa fimbo. Ujinga unaondolewa kwa fimbo. Lazima hilo tulijue, watu wa Mungu, watu wote, watoto lazima watandikwe, wapigwe viboko sana, wapigwe. Tafuta namna ya kupiga mtoto, lakini upige kwa hekima, upige kwa kiasi, piga kwenye miguu, piga kwenye miguu, kwenye mapaja, kwenye makalio, kwenye miguu, piga fimbo sana sana sana, piga. Mama unayempenda mtoto lazima apigwe viboko. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tukisoma kitabu cha Mithali 20 kuna maneno ya Mungu pale, Mithali 20 mstari ule wa 30 tuone Biblia inasema hivi, inasema mstari wa 30, kitabu cha Mithali sura ile nimesema 20 mstari wa 30 anasemaje? Wa machubuko ya fimbo husafisha uovu, machubuko ya fimbo husafisha uovu, na mapigo hufikiria ndani ya mtima. Machubuko ya fimbo husafisha uovu, na mapigo hufikiria ndani ya mtima. Kwa hiyo mtoto akipigwa hata chubuke miguu sawa, kwa sababu maandiko yanatueleza machubuko ya fimbo husafisha uovu, bali uovu unasafishwa pia kwa kuchubuka. Lazima chubuke, piga hata chubuke sawa, hata kichubuka, hata kichubuka, hata kufa, lazima pigwe. Biblia inasema atapigwa, atapigwa. Piga, piga miguuni, tafuta sehemu sahihi pa kupiga, usipige kichwani, usipige kwenye nini, kichwani, kifuani, usipige mazingira hayo. Piga kwenye miguu, piga kwenye makalio, piga kwenye mapaja humu, piga. Maana maandiko yanasema machubuko ya fimbo husafisha uovu. Uovu wa mtoto unasafishwa kwa fimbo. Hayo ni maandiko yanaeleza. Pia tusome kitabu cha Mithali 23, kuna maandiko pale 23 mstari wa 13 hadi 14. 23 mstari wa nimesema 13 hadi 14. Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa Nafsi yake na kuzimu. Narudia tena, sikilize vizuri. Nimesema Mithali 23 mstari wa 13 hadi 14. Usinyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utampiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Maana ya kwamba mtoto usipopiga anaenda kuzimu. Sasa kama wewe unampenda mtoto wako kweli, amekaa miezi 9 tumboni, umepata shida, umejifungua kwa shida, kwa uchungu, alafu sasa hivi unasema ah, mtoto wangu, mtoto wangu, umpige, unamdekeza, unamdekeza mtoto, linafanya lile, unamwacha mtoto anafanya yale na yale, anafanya anavyotaka, anaongea anavyotaka, umtandiki viboko, anachelewa kurudi, anafanya kile, anadokoa dokoa sijui sukari, anaiba kile, unamwacha. Sasa mtoto wangu simpige. Baba anainuka kumpiga mtoto, wewe unainuka, ugomvi unaanza. Kwa hiyo unamsababishia mtoto aende kuzimu. Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Ukipiga sehemu ambazo nimekwambia hata kufa mtoto, lakini ukimwacha hivi hivi anaenda kuzimu. Pamoja na umepata shida, amekaa tumboni miezi 9, umemsomesha nini na nini, anaenda kuzimu. Sitegemea anaenda mbinguni, huyo anaenda kuzimu. Maandiko yanasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa. Utapiga kwa fimbo na kumwokoa nafsi yake na kuzimu. Bali nataka nikwambie, watoto lazima watandikwe, wapigwe. Sehemu kubwa wa mama wanasababisha watoto wawe katika hali mbaya. Mtoto anachelewa kuamka, anamdekea, anamwachia, anachelewa kuamka, afanye usafi, afanye kazi ndani ya nyumba, anafanya anavyoweza. Anaweza kama mtoto mkubwa mkubwa anachelewa kurudi, kama ni binti ndio hivyo. Kuna msemi wanasema hivi, mtoto wa kike anampenda baba, mtoto wa kiume anampenda mama. Mimi nimefanya research, nimefanya tathmini kwamba sababu yake huyu mtoto wa kike anapobanwa na mama anakimbilia kwa baba, huyu mtoto wa kiume anapobanwa na baba anakimbilia kwa mama. Wewe unasema mtoto wa kike ni wa mama, wa kike ni wa baba, mtoto wa kiume ni wa mama. Hiyo huo msemo wanakwepa majukumu, lakini lazima baba na mama tusaidiane kuwadhibiti watoto. Baba anapokuwa mkali, mama usidekeze. Wamama wengi wanadekeza, sema mwache mtoto. Kwa hiyo mtoto linakuwa zezeta likubwa, lizezeta alijitambui kwa sababu ya mama. Mama shetani anakutumia, nisikufiche, anakutumia kuharibu watoto. Bali badilika, soma maandiko kwamba lazima watoto wapigwe, waonywe kwa nguvu zote. Kuna mithali inasema samaki mkunje angali mbichi. Mtoto lazima kunjwe akiwa mbichi. Asipokunjwa akiwa mtoto, basi akiwa mkubwa anakuwa na tabia ile ile. Kuna msemo unasema kuna msemo huwa tunasema mazoea hujenga tabia. Kwa hiyo mtoto anakuwa na tabia ya kuchelewa kuamka, mchafu, anashindwa hata kujikuoga, lakini wewe unamchekea chekea, hajui kufanya kazi, hajitambui kwa sababu ya wewe mama. Lazima mama uwe kea sana, unaharibu watoto. Hebu tujaribu, mtoto likubwa bado nalidekea dekea mama. Jifunze kwa kuku. Kuku akilea vifaranga vyake vikiwa vikubwa tayari, akijua vikubwa anadonoa. Na wewe uwe na namna ya kumdhibiti mtoto, sio baba anadhibiti watoto, wewe unainuka, mwache mtoto wangu, mtoto wangu, inakuwa pepo, inakuwa jini, sio mtoto tena. Mtoto wengi wamekuwa misukule kwa sababu ya mama. Mama amefanya utafiti kabisa, wanasababisha watoto kuwa misukule. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe, ubarikiwe na Bwana. Tuendelee na maandiko mengine. Biblia vile vile ukisoma Mithali 29, hebu tuangalie maandiko 29 mstari ule wa 15, 15, Biblia inasema haleluya. Biblia inasema hivi 15, anasema hivi fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana asiyeachiliwa humwaibisha mamaye. Fimbo na maonyo hutia hekima. Fimbo na maonyo, lazima maonyo waonywe na fimbo. Bila fimbo mtoto akamiliki, bila fimbo mtoto anakuwa ni msukule. Kwani Biblia inatuambia kwamba fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha mamaye. Baadaye anakuaibisha mama, anakuaibisha kwa sababu ulishindwa kumkunja ngali mbichi, Ulishindwa kumwonya, ulishindwa kumfimbo kumpiga, kwani baadaye atakuaibisha. Hata unapoongozana naye nasema huyu mtoto wangu, wanaona mtoto mwenyewe hamna kitu, hamna, kwani umesababisha mwenyewe. Wewe mzazi umemharibu mtoto kwa sababu ulifikiri ni huruma, kumbe unamharibu. Lazima tuwe na kiasi. Biblia inasema tuwe na kiasi, tuwe na kiasi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tusome maandiko mengine, kitabu kile cha Mithali 10 mstari wa kwanza. Mithali 10 mstari wa kwanza, turudi nyuma. Mithali 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hey, maneno mengine hayo naona anasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Bali huyu mtoto usipomuonya mapema, baadaye anakuwa mzigo, anakuwa mzigo, kila kitu, kila kitu, kila kitu anataka kwako, kila kitu. Kumbe Biblia inasema tuwekeze kwa watoto, baadaye uwe msaada. Anasema ni vizuri kuwekeza kwa watoto. Tumewekeza elimu, tumewekeza miili yetu, tumewekeza kila kitu, tumewekeza, tumewekeza, tumewekeza kwa watoto, lakini lazima uwekeze kwa mtoto ambaye anajitambua. Watoto wengine hawajitambui. Lazima utambue hilo kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Baadaye watoto wetu wanakuwa mizigo kwa sababu tuliwalea vibaya, bila kuwatandika viboko, bila maonyo. Lazima tuwaonye kwa nguvu zote, tushirikiane baba na mama kuwaonya watoto, asiwepo anayelegeza, asiwepo anayelegeza. Asikilegeza anaegamia huko, mtoto anaegamia huko, bali lazima tujifunze kama wazazi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alafu tusome kitabu cha Mithali tena 17 mstari wa 25, 17 mstari wa 25, Biblia inasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu wa mamaye aliyemzaa. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Angalia kwamba ni huzuni na kwa ni huzuni. Ndio maana Biblia inasema wakati mwingine Biblia, Yesu alisema itafika wakati watasema heri matumbo ambayo hayakuzaa au matiti ambayo hayakunyonyesha kuliko kuwa na watoto ambao hawaeleweki. Ni heri yule tasa kuliko unasema nina watoto 10, nina watoto, watoto wenyewe hawaeleweki, wote ni vibaka, wote ni machangudoa. Unasema nina watoto, ni heri ambaye hakuzaa kuliko unasema na watoto, watoto wenyewe hawaeleweki. Nini tatizo? Malezi, malezi hovyo. Hakuna kuwatandika viboko, hakuna kuwakemea, kuwaonya. Wewe unasema na watoto, mtoto ni yule anayejitambua, mtoto ndio yule anayejitambua. Bali pia tukisoma Biblia kitabu cha Mithali 17 hiyo 17 nimesema 25 nafikiri nimesoma hiyo nimesoma. Tusome tena mbele, twende kidogo, twende mbele kidogo kujifunza, twende mbele kidogo tujifunze kwamba lazima watoto watii wazazi. Biblia inasema kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, nafikiri ni Waefeso. Hebu tuangalie maandiko hayo, Waefeso 6 na mstari pale ambao tunatakiwa tujifunze. Ngoja nifungue maandiko hapa, lazima ninyoke na wewe, lazima nikwambie wewe mtoto wajibu wako. Na mtoto nafikiri umezaliwa tu we kama zezeta, hamna. Biblia inasema kitabu cha Waefeso sura ya 6 anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Mstari huo wa kwanza hadi 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Pale usipo mtoto kuwatii wazazi, huwezi ukakaa miaka mingi, huwezi ukapata baraka. Unatakiwa kuwatii wazazi, na nyinyi watoto unatakiwa kuwatii wazazi. Mtii mzazi na wala usiegamie. Kama nimekwambia anayeharibu watoto ni mama. Mama anatengeneza ukuta, anataka mama watoto wampende yeye kuliko baba. Wewe ulizaa mwenyewe, ulitoka na watoto nyumbani kwa kulikotoka, alafu mtoto akizaliwa unasema ni wa kwako, alafu unatengeneza uadui kati ya baba na watoto, unatengeneza uadui, watoto wanakuwa na uadui na baba. Wewe mama ni mchawi mkubwa wewe, unatengeneza, unawapatia watoto laana. Watoto wasipomheshimu baba wanapata laana.
Watoto wanatakiwa kumheshimu baba na mama. Biblia inasema watoto wamheshimu baba na mama, lakini huyu mama anatengeneza mazingira ya ukuta, anatengeneza ugomvi na watoto. Wamefika mahali wengine wameuana, wazazi, baba na mama, baba na watoto wanauana kwa sababu ya huyu mwanamke. Huyu mwanamke ni mchawi mkubwa, analoga watoto, anawapatia laana watoto, anatengeneza ukuta. Kwa hiyo kama mama, kama mwanamke, ujitambue, usiwapatie watoto laana kupitia baba. Baba na kazi anawaombea watoto, lakini wewe kwa kutokujua, kwa ujinga, kwa kutokuelewa, umefika mahali kupakilia watoto kwa watoto, unawaharibu watoto, unawaharibu watoto, wanakuwa na laana. Kwa hiyo watoto lazima uelewe kuwaheshimu baba na mama. Huyo mama hakufanya kazi peke yake, wala hana watoto, yeye hana watoto, yeye ni kama shamba, amepandwa mbegu, ametokea watoto, lakini sio yeye ndio nani. Hapana, watoto lazima muheshimu baba na mama, ndipo baraka zinakuja. Hatukaona wanagombana, usiingilie ugomvi wao. Mtoto usiingilie ugomvi wa wazazi, wewe waheshimu wote, kama ni maonyo toa kwa wote, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelezane ukweli, watu wa Mungu. Tunawapoteza watoto wengi, wanakuwa watoto mazezeta, wanakuwa watoto wengi wanakuwa na laana duniani. Wengi watoto wana laana kutoka kwa wazazi, kwa sababu aliyesababisha ni mwanamke. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane tena. Kwa jina naitwa Mchungaji Jackson Mbilinyi, kanisa la Gospel Assemblies, niko Njombe, Tanzania. Barikiwe na Bwana. Amen.